Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Maulana Rasulullah Muhammad wa Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Tukaribishe tena, karibu katika mwendelezo wa darasa yetu insha Allah. Tunaelezea kuhusiana siku ya Jumatano na kazi zake. Katika darasa zilizopita tumeelezea siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Basi klipu hii inshallah tutaelezea siku ya Jumatano, saa na kazi zake. Saa 1 asubuhi siku ya Jumatano ni saa ya mapenzi. Basi ukifanya jambo hilo muda huu, mashallah, ni jambo wakati wake kabisa. Na saa 2 yake, saa 2 pia kadhalika ni saa mapenzi. Lakini saa 3 ni saa ya kuanza jambo lolote lile zuri la kheri, basi insha Allah utafanikiwa kwa siri ya saa hii. Hii ni saa 3 siku ya Jumatano. Lakini saa 4 siku hii ya Jumatano ni saa ya kuandika au kutengeneza mazindiko au zindiko lolote lile katika namna ya kutaka kuzindika nyumba, mwili, shamba, si kitu gani, basi muda wake ni muda wa saa 4. Kufanya hilo jambo inshallah utafanikiwa tu vizuri kwa zake Allah tabaraka wa taala kwa siri ya muda huo. Lakini saa 5 siku hii ya Jumatano, saa 5 basi ni saa hii ni saa ya kwenda kukutana viongozi. Kama unahitaji uende sehemu ukakutana na kiongozi, rais, si nani, mheshimiwa wa aina yoyote ule, basi muda huo unaweza ukafanya na mambo yakawa vizuri. Au pia kuharibu ndoa, kuharibu mahusiano ya baina ya mtu na mtu, muda huo pia unatumika katika hilo jambo. Lakini saa 6 siku hiyo ya Jumatano, saa 6 ni saa ya kuweza kufarakanisha, lakini na kufarakanisha wana mahusiano kadhalika, lakini pia na kugombanisha, mche Allah katika hilo. Lakini saa 7 ni saa ya kutengeneza azima ya kupendwa na wanawake. Muda huo basi ukitaka kutengeneza kombe, azima, si kufanyaje, basi ya mapenzi, yani ili wanawake ili waweze kukupenda sana, basi siku ya Jumatano muda wa saa 7 ni muda ambao wa kuweza kufanya hicho kitu. Lakini saa 8 ni saa ambayo ya kufanya kitu chochote kile utakachokifanya inshallah muda huu kwa mapenzi yake Allah, lakini kwa siri ya siku hiyo muda huu wa saa hii, basi utafanikiwa. Saa 9 ni saa ya maandalizi ya mapambano au kuandaa silaha. Kama unahitaji kupambana na adui muda huu, basi ndio muda mzuri sana. Andaa kwa silaha zako, kama ni jini, kama ni nini, basi wakati huu ni wakati ambao kuweza kufanya hicho kitu. Hiyo ni saa 9 siku ya Jumatano. Lakini saa 10, saa 10 ni saa ya mapenzi siku ya Jumatano. Leo Jumatano nataka kufanya mapenzi muda gani? Basi saa 10. Unaona, unaweza ukafanya saa 1, saa 2, saa tu nzuri nzuri, saa 10, sawa. Kwa unaweza kufanya hivyo. Lakini mida saa 11 ni saa ya kunywa dawa yoyote ile. Basi ukinywa dawa, ni muda wa kunywa dawa huu saa 11 kwa ajili ya maradhi, kwa ajili ya yani hivyo. Basi muda huu muda mwafaka sana kabisa katika hilo jambo kuwezekea Allah tabaraka wa taala. Basi fa in azamta fatawakkal ala Allah, Allah atafanya wepesi insha Allah. Lakini muda saa 12 ni saa ya nuksi, saa ya nuksi na kuvuruga. Tunaweza kusema ni saa ya kuweza kufanya ubaya muda huu hapa. Basi nafikiri ukifanya hivyo utakuwa umeweza kufuata itifaki. Nikukumbushe ya kuwa la tatimu al-amal illa bishurutiha, haiwezi kutimu amali kazi yoyote ile isipokuwa kwa sharti. Kamilisha na kutimiza sharti zake. Miongoni mwa sharti zake kufuata masaa.
Bukhuri, na insha Allah nitakuja kutoa bukhuri za kila siku na bukhuri yake. Siku ya Jumanne bukhuri gani, Jumatano bukhuri gani, Alhamisi bukhuri gani, Jumaa bukhuri gani, Jumamosi bukhuri gani, Jumapili bukhuri gani, Jumapili bukhuri gani, Jumatatu bukhuri gani. Siku zo kila siku insha Allah na bukhuri yake nitakuja kuitoa, basi utambue na ujue bukhuri yake. Lakini kila siku ina malaika wake mkubwa, kuacha wale wasimamizi wale wa masaa mfano kina Jibrilu, kina Mikaili, si nani, yani hivyo. Allahu akbar. Na kila siku nitakuja kufundisha na kuelekeza na tasbihi ya kila malaika. Yani ukitaka kufanya hiyo amali yako, jambo lako, unafanya taukili. Subhanallah, wallahi niseme yanayokuja yanafurahisha, na wapenzi wangu mtafurahi sana. Nitakuwekeni wazi kila kitu insha Allah. Ale imradi utakachokifanya basi kwa uwezo wake tabaraka wa taala kiwe ni chenye kutiki kwa ijaba ya saa haraka iwezekanavyo. Basi mimi nikuombe usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment ndugu yangu. Mimi jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kwa ushauri zaidi basi tafuta kwa namba yangu ya 0765323307. Alkamalu lillah, ukamilifu upo kwa Allah. Kullu bani adam khata wa khairu khata'ina tawwabun. Amani ya Allah izidi kwa kwenu na kupendeni nyote kabisa kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin.